Muhammadin wa ali Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala anbiya'il mursalin wa khatimin nabiyyin wa ali tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahu al-azim. Viongozi, mashehe, walimu, wakina mama zangu, dada zangu na vijana, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa natoa shukurani zangu za dhati na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia sisi kuweza kufikiria jambo hii, kufanya ibada hii na kumrejea kwake. Na hii mkusanyiko wa leo ilikuwa dharura sana na muhimu sana, haswa tunaona ndugu zetu wanavyoteseka katika ukame, njaa na upungufu wa maji. Kwa muda si mrefu sana nilipata wasaa kwenda kukagua visima tunazochimba sisi Kisiju. Nilipofika pale ilikuwa wastani karibu saa 8 hivi, jua ilikuwa inawaka sana. Nikamkuta bibi moja alikuwa amekaa kwenye kisima kwa muda mrefu na jua imekolea. Baada ya kumtaka hali, akatujulisha kusema mimi nimekaa toka asubuhi nasubiri maji. Maji hatuna, visima zetu zimekauka. Ndugu zangu, sisi tuko hapa na tunaweza kubudu, tunaweza kupata angalawa maji masafi ya chupa kwa shilingi 200. Kwa shilingi 200 kwetu tunaweza kuweza kupata maji, lakini je, wale wanaokaa vijijini, wale shilingi 200 kwake ni auze korosho ya kilo 1 ndio apate shilingi 200. Sio rahisi sana kupata kwao shilingi 200. Sisi tunapoishi katika majumba haya, kwa eneo haya, na tunapoishi kwa raha namna hii, hatujui matatizo wanayoteseka na watu waliokuwa na shida, hasa ikifika shida hii ya maji. Kwa kweli hali ya kukosa kwa mvua ni neema kubwa sana, na maji ni neema kubwa sana. Na sisi tumeamrishwa, tumeambiwa katika mafundisho ya dini letu tukufu Islam, kwa maji ni hai kwa binadamu, lakini sio haya tu. Hata kama unamfuga nyama nyumbani kwako, kama huwezi kumtumikia, yani huwezi kumpa maji, afadhali yule mnyama mpe uhuru aondoke. Kama umepanda miti nyumbani kwako, miti hiyo pia lazima ujaribu kumwagilia maji. Hii ni mafundisho kwa ajili ya nini? Hata hiyo ni maklukati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maji ni muhimu sana, na maji ni maisha. Na kweli sisi kuona ndugu zetu wanavyoteseka, sio hapa Tanzania tu, hata nchi za jirani. Sehemu nyingine haijanyesha mvua miaka 4, watu visima vimekauka, mito zimekauka. Na mimi mwenyewe nimewahi kushuhudia watu wanatembea kilomita 8 kutafuta ndoo moja ya maji. Wanafunzi hawawezi kwenda shuleni asubuhi, inabidi kwanza waende kutafuta maji. Wakina mama wanakesha visimani, wanaingia saa 10. Nikifika mahala pangine visima vilivyokauka, wanaambia tumekaa toka asubuhi saa 10, sisi bado hatujapata maji. Kwa hiyo maji ni muhimu sana, na maji ni neema kubwa sana. Ikiwa sisi